Hapa tupo nchini Zambia ambapo Pastor Ezekiel Odero ilikuwa inategemewa aje afanye miujiza yake pamoja na ibada zake ambazo zilikuwa zimeandaliwa kufanyika siku ya leo, siku ya tarehe 21, lakini ambayo taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tamasha hilo au kongamano hilo la Injili haliwezi kufanyika kutokana na Pastor Ezekiel Odero kupata changamoto. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kama unavyoliona, hili ni moja ya bango kubwa ambalo limewekwa na Konde huku nchini Zambia ambako ndiko Pastor Ezekiel Odero alikuwa aje afanye kongamano la injili hii, lakini haitoweza kufanyika kutokana na changamoto ambazo zimetokea. Kama nirudie tena kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwanza, kama humfahamu Pastor Ezekiel Odero, ngoja nikuambie Pastor Ezekiel Odero ni nani. Pastor Ezekiel Odero ni miongoni mwa wachungaji wa makanisa ya kiroho ambao wanapatikana nchini Kenya. Pastor Ezekiel Odero alipata umaarufu mkubwa ambao umaarufu huo uliongozana na karaha au mambo matatizo mazito ambayo aliwahi kuyapata katika huko Shakahola ambako kuna baadhi ya miili ilikutikana na ikahisiwa kwamba Pastor Ezekiel Odero alikuwa anahusika. Zilitoka habari nyingi sana, huku wengi wakisema Pastor Ezekiel Odero ni Freemason, wengine wakasema Pastor Ezekiel Odero amekuwa akitoa kafara. Sasa hayo na mengine mengi ambayo yalizungumzwa yalifanya mpaka Pastor Ezekiel Odero aweze kushikiliwa na jeshi la polisi nchini Kenya kwa tuhuma hizo ambazo alikaa kwa takriban wiki kadhaa, lakini baadaye alikuja kuachiwa baada ya kuwa ushahidi umekamilika na unaonyesha kwamba alikuwa hana hatia, lakini wengine wakasema huenda ilikuwa alifanya vitu vya tofauti ndio maana aliweza kutoka, lakini wengine wakasema kwamba mkono wa Mungu ulionyesha usahihi wake wa kwamba yeye hakuwa ni mtu mwenye hatia. Kipindi ambacho yalitokea au iliyopatikana miili hii huko Shakahola ambayo ilimhusisha Pastor Ezekiel Odero ni kipindi ambacho Pastor Ezekiel Odero alipitia katika kipindi kigumu sana ambacho kilimfanya awe gumzo duniani kote, kwa kuwa miili hiyo wengine walifananisha na wafuasi wa Kibwetere wale kule nchini Uganda. Sasa kabla sijaendelea na update ambayo imekufanya ukaja hapa, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zinatokea. Pale nchini Kenya 254, yani inamaanisha nchini Kenya, au ukitaja jina la Pastor Ezekiel Odero ni miongoni mwa majina ambayo yamekuwa yakionekana ni majina yenye umaarufu mkubwa, achilia mbali mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini jina Pastor Ezekiel Odero ni jina maarufu sana nchini Kenya na duniani kote. Ndio maana kuna tamasha ambalo limeandaliwa na Konde nchini Zambia ambako ndiko atafanya kongamano, ambako ilitakiwa afanye kongamano la kiinjili, kwa kuwa amekuwa akihubiria duniani, amekuwa akitembea nchi mbalimbali hususan Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara, yani nikimaanisha nchi za South Africa na Zambia na Namibia, kote huko amekuwa akifanya matamasha yake ambayo yamekuwa akijaza sana, huku watu wakiona matamasha hayo pengine yamekuwa yakihusishwa na nguvu za imani za giza, wengine wakisema ni nguvu za Mungu, lakini hayo yote yamekuwa ni mambo ambayo yanakuwa hayana ushahidi, kwa kuwa ni mambo ya kiroho, mambo yenye imani, hayana ushahidi wa kifizikia. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Pastor Ezekiel Odero kama nilivyosema mwanzo ni miongoni mwa mapasta ambao wanapatikana nchini Kenya ambao wamekuwa na mvuto mkubwa sana, mvuto wa kiinjili, mvuto wa kiroho Afrika Mashariki.
Ukiacha yeye, wapo wengine ambao wanapatikana Tanzania kama akina IPM na akina Mwamposa ambao wamekuwa wakifanya mambo ambayo yamekuwa yakiwavutia sana watu wa imani za kiroho, japokuwa wamekuwa wakipata negative opinion kwamba huenda watu hao wakawa wanatumia nguvu zisizo za kawaida. Lakini yote kwa yote haifahamiki kama ni kweli wamekuwa wakifanya hivyo au ni maneno tu ya watu katika kuharibu kazi zao ili shetani aendelee kuchukua nguvu. Watu mbalimbali wamekuwa wakitoa ushuhuda mbalimbali ambao wakiponywa magonjwa yao, wakisaidiwa mambo yao, lakini wengine wamekuwa wakisema kwamba wachungaji sasa hivi wamekuwa wakitoa yani wakitengeneza shuhuda za uongo ili kuvuta waumini ili waweze kupata sadaka. Sasa hayo yote hayafahamiki, hayo yote hayajulikani, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Uwe nchini Kenya, uwe nchini Zambia, uwe nchini Kongo, kokote kule unaweza ukasubscribe katika channel hii ambayo inakuwa inakuletea mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii yetu na mikasa mbalimbali ambayo imekuwa ikitokea. Sasa hapa tunamwangazia Pastor Ezekiel Odero, mchungaji kutoka 254. Nikisema 254 namaanisha nchini Kenya ambako huko ndiko makao makuu, lakini amekuwa akihudumu Afrika kwa ujumla. Sasa wengi wanamuhusisha na imani za Kifreemason kwamba Pastor Ezekiel Odero ni miongoni mwa watu wachache ambao wanatumia neno la Mungu katika kuhubiri, lakini undani mwake hawana hilo neno la Mungu. Wengi wanalifaa au wanarudia katika lile tukio la Shakahola ambalo lilitokea. Mfuatiliaji wangu, Shakahola lilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo lilivuta hisia za wengi, vyombo vya habari, kila mtu alizungumza laki hiyo Shakahola. Kuna miili ambayo ilipatikana, miili ambayo ilikuwa miili ya watu waliofariki, ambayo miili hiyo ilihusishwa kwamba Pastor Ezekiel Odero ni miongoni mwa watu ambao wamehusika na tukio hilo. Haikuishia hapo, Pastor Ezekiel Odero akapata kadhia kidogo kwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Kenya, ambapo alishikiliwa kwa kipindi huku akifanya uchunguzi, lakini polisi walijiridhisha nchini Kenya na vyombo vya usalama vilijiridhisha kwamba Pastor Ezekiel Odero hakujihusisha na labda mauaji yale ya Shakahola ambayo yalitokea huko nchini Kenya, Shakahola Kenya. Baada ya kuachiwa akaendelea kuhubiri. Pengine tukio lilo lilikuwa linamuinua kwa sababu toka hapo ndio akaanza kujulikana Pastor Ezekiel Odero ni nani. Media mbalimbali za nchini Tanzania na Kenya ziliandika kuhusu habari zake nzuri, media zingine zikaandika habari zake mbaya. Yote kwa yote ilikuwa ni kubalance story, kuweka mzania sawa kwamba kwenye ubaya na uzuri kote kukaandikwa. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiwasema sana watu wa Mungu, lakini wengine wamekuwa wakisema kwamba imani yako itakuponya, sio imani ya dini. Kwa hiyo yote kwa yote, Pastor Ezekiel Odero atafanya kongamano na Konde nchini Zambia. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele. Ciao, see you till next time.